Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Wameweza bwana kumleta hapa kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Na hii hapa hivi ni baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameposti video ya Zari Boss Lady akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Diamond Platnumz ambayo kaitoa na kina Jay Melody na Mr Blue. So Zari Boss Lady alikuwa akisikiliza huku akiringa kwelikweli, akivimba kwelikweli, akijidai kwelikweli, nyodo kama zote, mapozi kama yote, kama lilivyo jina la ngoma. Unaona bwana, ni katika kusapoti kitu cha mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz. Unaona bwana, so akasema kwamba brand new tune kutoka kwa Baba T featuring Mr Blue na Jay Melody. Akasema go and check it out. Diamond Platnumz akaja akasema pia anaitwa Mama T, mama mzaa chema, unaona bwana. Sasa Diamond Platnumz akaona haitoshi, ikabidi aje aposti pia kwenye akaunti yake Instagram, alafu nakuja na kuandika kwamba Mama T Zari the Boss Lady anakwambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150, vile anapata raha vizabina zabina, mtamwambia nini? Unaona bwana. Sasa huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz kaweza kumwandikia Mama Tifa kwamba Mama T Zari Boss Lady anakwambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150, vile anapata raha vizabina zabina, mtamwambia nini? The Boss Lady, mzungu wa roho, mapozi linki in my bio. So baada ya kusema hivyo kuna shabiki mmoja bwana hapa akaja akamgusia Hamisa Mobetto kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajawahi hata siku moja kumposti Hamisa Mobetto. Unaona bwana. So kila mmoja hapa akaanza kuongea lake, kufunguka kwamba bwana wahi eti wahi Diamond Platnumz hajawahi kumposti Hamisa Mobetto hata siku moja. Wengine wamegusia mambo ya uchawi, wengine wamegusia kwamba hajafanya challenge, wengine wakasema kwamba shida ni alijifanya kimbelembele mjuaji mwingi, ndio maana sasa hivi ana postiwa. Okay, huyu akaja akasema kwamba sijawahi kuona comment, sijawahi kuona umemposti Hamisa Mobetto hata kwa bahati mbaya. Sijui alikufanya nini Simba. Huyu akaja akasema Hamisa hataki shobo. Ukimkataa anakukataa mazima. Anasema kwamba hapashi viporo ndio maana hapostiwi. Yakaja akasema pia kwamba unajua sana alichomkosea. Kwa sababu kwamba basi umposti hata basi amposti hata mtoto wake jamani. Yakaja akasema hajafanya challenge ya mapozi. Yakaja akasema pia kwamba amposti ili iweje. Yakaja akasema pia kwamba hapo ndipo moyo ulipo. Unaambiwa kitu kwamba kitu ukikipenda sana ndo utakichukia sana. So huyu hapa anasema kwamba kwa Hamisa Mobetto ndipo moyo wa Diamond Platnumz ulipo. Yakaja akasema kwamba alitangaza mwenyewe hadi kwa mganga hapostiwi kama anavyopostiwa Zari. Leo unageuza maneno kweli, astaghfirullah. Yakaja akasema sio lazima, kwani akimposti anamuongezea uhai au? Anasema kwamba hata ungekuwa ni wewe mtu anataka kukuroga mpaka umsahau mama yako, leo unataka ujipendekeze kwake. Yakaja akasema yani sijui kilitokea nini aisee, kwa sababu kwamba apostiwe ana maajabu gani? Anasema kwamba wanaume ndo tunajua mwanamke yupi anakukosha zaidi. Anasema don't judge a book by its cover. Yakaja akasema pia kwamba shobo zilimponza, kwa sababu kwamba ndio nani tena huyo Hamisa? Kwa sababu kwamba naomba hilo tangazo ili anibahatishe kauli yangu. Yakaja akasema kwamba he is not allowed To post her it will cost him much. Huyu akaja akasema pia kwamba toka hapa Hamisa wa anasema mposti wewe, kwa sababu kwamba kwani bila kupostiwa hapumui. Anasema kwamba hebu acheni mambo yenu bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Mwingine pia akaja akasemaje, hasa hachezagi nyimbo apostiwe ili iweje? Kwa sababu kwamba unahisi kwa nini? Dodo ya Alikiba ndo jibu la swali lako. Yakaja akasema kwamba kausha, si comment kwa ubaya. Huyu akaja akasema pia kwamba mwambie afanye challenge apostiwe. Yakaja akasema mposti na wewe shida kamchanganyia madawa. Yakaja akasema wewe ukimposti mtoto inatosha. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema yule ni mchawi karaba, apostiwe na nani kwa lipi? Kwa sababu kwamba kwani Hamisa na yeye anataka kupostiwa kakwambia? Yakaja akasema Mondi mposti Hamisa japo kwa sekunde basi. Kwa sababu kwamba hataki shobo wapi wakati kimbelembele kilimponza. Nani alimwambia apeleke umbea kwa Shilawadu akome? Anasema kwamba dadeki zake aujuaji ulimzidi. Yakaja akasema kweli kabisa, ila Zari bado anatoa kwa mwamba. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo ukimposti wewe inatosha. Kwa sababu kwamba kama wewe ni mwanaume au mwanamke basi utaelewa kwa nini huwa hamposti huyo, ila subiri siku utendwe na wewe. Anasema kwamba na mtu uliyezaa naye alafu uone mauzauza. Anasema kwamba ambayo watakuletea sio maana gani. Kwa sababu kwamba we hebu funga bakuli lako hilo. Anasema kwamba tusije tukaongea bure mkaanza kusema tuna wivu. Sio huyu aliyekwenda kwa mganga ili na yeye awe anapostiwa. Sio yeye aliyetuma ujumbe happy birthday mama tunakupenda. Kujipendekeza sana. Anasema kwamba ila ndo hivyo hatakiwi. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka lini akamposti mchepuko? Unaona bwana, toka lini ukamposti mchepuko?
We're gonna be two hearts running wild.